Tukiangalia tunakuwa hatuna imani nao. Ila cha kushangaza siku hiyo tulipofika kwa mganga wa kwanza, alihaidiwa hela nyingi yule mganga na yule mama. Lakini yule mganga alikataa, alisema hapana, mimi siwezi nikafanya kitu kama hiki. Alisema kwa Kizulu, alisema angege nipindule. Yaani angege nipindule maana yake kwamba hawezi akapiga ramli. Na wakati huo huo aliposema vile, mama alishangaa sana, kwa nini wakati yule mzee huwa anapiga ramli? Ina maana yule mganga inaonekana kwamba alishagundua kwamba kuna kitu kinatokea pale endapo angemtambua mtu alofanya uhalifu kutoka kwa mtoto kwa yule mama ambaye alotoa oda kwamba afanyiwe kupigiwa ramli. Kwa hiyo mganga wa kwanza alikataa, lakini mganga wa kwanza alipokataa, mama akawa hajachoka, akasema twende kwa mganga mwingine kijijini huko chini ya milima kabisa. Yaani huko nyumba unaiona ndani sijui kilomita ngapi nikwambie, nyumba ziko mbali mbali, bondeni kabisa huko. Kwa hiyo yani tumeenda kwa mganga mwingine naye wa pili. Tulivyoenda kwa mganga mwingine naye wa pili, alivyotuona, alivyokuja yule mama alimuelezea, alimwambia bwana, naomba unisaidie. Akamwambia mimi na mimi mganga na naweza kupiga ramli, lakini mimi siwezi nikapiga ramli kutokana na mazingira kwamba mganga huwa ajigangi. Alifanyiwa tukio ni mwanangu, ila naomba upige ramli. Wakati huo huo mimi nilikuwa namuomba Mungu moyoni, nasema Mungu nisaidie, Mungu hata kama nimekosea nisaidie ili nitoke nikiwa hai. Kweli yule mganga mwingine naye wa pili naye alikataa, aliahidiwa hela nyingi lakini alikataa. Akasema hapana, mimi sipigi ramli. Pale ndo kuna kitu kimoja mimi niligundua kwamba waganga nao uwaga wanajua kitu gani kinachokuja kutokea kabla kitu hakijatokea. Kweli mganga wa pili alikataa. Unajua kupiga ramli ni kitu simple sana kwa waganga. Mganga anapiga ramli very fast. Kwa hiyo waganga wawili walikataa, na mimi pale nikapata picha kwamba wao wameshajua kwamba pale kuna watu, endapo wangenitambua mimi, ina maana pale mimi ningekuwa sina maisha, wangenimaliza pale pale.
Wangekumaliza pale pale.
Kwa maana hiyo mganga wa pili alipokataa, sasa tukaenda tena kwa mganga mwingine wa tatu ambaye na yeye alikuwa ni mwanamama. Yule mwanamama tulivyoenda pale, kwanza alituambia tujipange. Tulivyojipanga, mimi nikakaa wa mwisho. Nilivyokaa wa mwisho, yule mama naye alikaa alifikiria. Wakati huo ameshaongea na mama mwenzie kwamba apige ramli, na yule mama alikuwa anataka kupiga ramli, lakini na yeye alikataa. Akasema sasa sikiliza, yule mama yule ambaye ndo mama wa kina Eunice akamwelezea yule mama mganga, akasema mimi sasa hivi nina waganga watatu ambao wewe ni watatu ambao wamekataa kunipigia ramli. Mbona wakaongea kilugha chao kwamba mbona mimi sielewi kwa nini mimi nikiwa na shida hamwezi mkanisaidia. Wakati huo yule mganga mama naye alikuwa ameshagundua kitu gani kinachoenda kutokea. Yaani ina maana ile ilikuwa ni serious issue. Ina maana mimi nilikuwa stoki pale, maisha yangu ndio yalikuwa naishia pale pale. Na makilazi walikuwa wako serious kwa sababu kuna stage nilikuwa natembea sasa, humu mfukoni nilikuwa nina mafuta nimeyaweka, ambayo yale mafuta niliondoka nayo kule nyumbani kibahati mbaya. Kwa hiyo yale mafuta yale kuna sehemu nikawa nayahamisha kutoka kwenye mfuko mwingine kwenda kwenye mfuko mwingine, lakini wale jamaa nikashangaa wamekuja wamenitarget. Ina maana wao walikuwa wanajua kwamba mimi labda nina kitu ambacho cha hatari, lakini wakati huo huo niliwaelezea kwamba hichi sio kitu cha hatari, haya ni mafuta. Tukawa tunaendelea sasa. Sasa yule mganga wa nne ambaye alikuwa mama watatu akasemaje?
Watatu.
Okay, umehangaika kwa waganga wote, lakini nakugea maelezo uende kwa mganga gani ili akamalize shida zako, ila kwa mimi tena siwezi nikapiga ramli. Mama naye alikataa, watatu huyo, wawili wanaume, mmoja mama yetu naye alikataa. Kwa hiyo yule mama alichosema ni kwamba nakugea maelezo, huyo mganga ukienda wala usiongee sana, yaani huyo hatukupinga. Kwa hiyo huyo akampa maelekezo ni sehemu gani. Kweli yule mama kwa sababu alikuwa hajachoka, yani wao nia yao tu, yani ile mimi waniue. Na wakati huo lile swala langu mimi la kudhulumiwa mali zangu lilikuwa limeshawekwa pembeni, alizungumziwi hata kidogo. Sasa basi, wakati tunaelekea kwa ule mganga sasa, wakati tunaelekea kwa ule mganga ambaye ni wa mwisho pale, alitangulia mama, akatangulia na yule msichana mdogo wake Eunice, akatangulia na yule mvulana ambaye ndo mwanajeshi, alikuwa ndo boyfriend wa mdogo wake na Eunice, akatangulia na kila mmoja, wakaingia kwenye gari, na maana watu wanne wakaingia kwenye gari. Wakati huo huo gari inaondoka, Mimi nilikaa sehemu ambayo ilikuwa chini ya mti, upepo ulikuwa unapuliza. Kwa hiyo kama upepo ulikuwa unapuliza pale nilijiinamia, yani nilijiinamia maasili ya kwamba nimechoka sana, kwa hiyo nasikia usingizi. Sasa wakati nilipojiinamia kama hivi, usingizi mnono, ukweli huku kulia kulikuwa na mtu anayenilinda, kushoto kuna mtu ananilinda. Wakati huo sasa nilikuwa najiuliza, hawa kwa sababu ndio imeshatokea kwamba naenda kwa mganga wa mwisho na naenda kule litakalotokea, na mimi nilikuwa naamini kweli naenda kwa mganga wa mwisho. Kwa hiyo pale wakati huo mimi nimejiinamia pale, katika muda ambao nilikuwa siamini kama kitakuja kutokea kitu kama hicho. Kweli naamini Mwenyezi Mungu, kweli Mungu ni mkubwa. Yaani Mwenyezi Mungu nitaendelea kumtukuza milele na milele daima, kwa sababu pale wale watu walikuwa wananilinda, mmoja wao wa upande wa kushoto na yeye alishikwa na usingizi, tena yeye ameshikwa na usingizi serious. Mimi nilikuwa nimeact kama na usingizi, lakini nilikuwa sina usingizi. Nilinamisha kichwa chini nikiwa nafikiria, je, leo ndo hatima yangu ya mwisho? Leo ndo maisha yangu yanaenda kuwa mwisho? Wakati huo huo sasa, kwa mbele tunasikia kelele kwamba kuna mtu anakimbizwa ambaye alikuwa ni mwizi. Wakati huo huo anakimbizwa huyu alokaa kulia kwangu huyu, yeye akakurupuka akasimama akaanza kumkimbiza yule mtu. Yaani na mtu mwenyewe alikuwa yuko mbali. Sasa wakati huo huo yeye anakimbia kule na mimi pale nilikuwa tayari nishamwangalia kwa chini kwamba ameshaondoka distance ndefu. Ilibidi mimi nisimame. Nilimwangalia mtu wa kushoto kwangu alikuwa ameshapoteza, anakoroma kabisa. Kwa hiyo mimi kitendo nilichofanya pale, nilienda hadi kwenye lenki ya taxi. Kweli kwenye lenki ya taxi pale nilikuta kuna shoti ya watu wawili. Unajua South Africa kwenye taxi kama mko level city ile. Kama mpo level city, yani ina maana taxi haiondoki. Kwa hiyo inatakiwa muwe watu wawili, muwe level city, yani kwamba ile city zote zimeenea abiria ndo gari inaondoka. Sasa mimi nilipofika pale kwenye taxi nimekuta watu wawili hawapo. Na ukweli ni kweli vijisenti senti kidogo vya nauli ni kuopo navyo vya kulipa tatu watatu wanne. Kwa maana hiyo pale nilipofika kwenye ile taxi sikutaka kusubiri kwamba hadi tufike watu wawili, kwa sababu nikagundua kwamba yule alokimbilia kule aloenda kumkimbiza mwizi akirudi angeweza kushtuka kwamba mimi Steven Seagal nataka kuwaacha. Kwa hiyo pale kitendo kilichotokea, nilipofika kwenye ile taxi nikamwambia dereva kuna mwenzangu mbele nitamlipia, lakini naomba uwashe gari tuondoke. Kweli dereva aliwasha gari. Alivyowasha gari, gari ikaondoka. Sasa ile gari wakati inaondoka, unajua South Africa wanakimbiza sana gari. Alafu njia zao wenzetu ziko clear, yani ukuti shimo, ukuti ile matatizo, ukuti foleni. Kwa hiyo chuma ilinyanyuka, ilikuwa inakimbia ice, nikasema da, bwana dereva huyu kajua nini kama mimi nataka hii gari ikimbie. Yaani gari inakimbia hadi mimi mwenyewe nikawa naona raha. Lakini wakati ule ule gari wakati inakimbia, huku akili yangu na mimi ilikuwa inanicheza kwa sababu nilikuwa na machale vile vile, na sio kama machale ni kudura za Mwenyezi Mungu. Ina maana mimi nilikuwa gari kila inapoenda, inapofikia urefu fulani hivi, nilikuwa naangalia nyuma kitu gani kinachotokea nyuma. Lakini kitendo cha kugeuka nyuma na kuangalia hivi, tunajua kwa kwenye gari ukiangalia nyuma, nikaiona Land Cruiser inakuja afu ikiwa imewasha
Taa.
Imewasha taa full ile. Yaani ina maana ni inaashiria kwamba ile gari yani haina jambo jema. Kwa hiyo wakati huo huo naiona Land Cruiser ndio unajua ice na Land Cruiser, Land Cruiser inakimbia sana, au si? Kwa hiyo ile Land Cruiser nilivumilia, lakini kila nikiangalia naona inazidi kusogea. Kila nikiangalia naona inazidi kusogea Land Cruiser. Hapana, nikasema hii inakuja kwa ajili yangu mimi. Yaani kwa maana hiyo, yani ilikuwa inanifuata mimi na ilikuwa ndo imewapakia wale wauaji na wale watu wote ambao walikuwa wanataka mimi wanichukue wanirudishe kule nyuma. Lakini hapo ngoja nimalizie, nilimwambia dereva apaki gari. Dereva alipaki gari maeneo ya polini polini kidogo, ambapo nilimwambia dereva kuna mwenzangu niliahidiana naye nikutane naye hapa, lakini sijakutana naye, ila sio mbaya akijaribika kitu, nauli yenu nakulipeni. Nikawa nimewalipa nauli yao ya watu wawili, na mimi nilivyoshuka niliingia kwenye poli pale. Nilivyoingia kwenye lile poli, nilienda nikajificha sehemu. Nilivyojificha sehemu kweli nikawa na timing sasa ile Land Cruiser ipite niangalie, je, nimehisi labda wale watu labda sio.
Lakini nilipofika kwenye ile poli, baada ya dakika 2-3, ile Land Cruiser ilipopita, niligundua wale wauaji walikuwa wapo kwenye ile gari. Kwa hiyo walikuwa wanaifukuza ile aisi ili waje kunikamata wanirudishe tena kijijini. Wakati huo huo nilivyogundua vile sasa, sikutaka tena kutoka barabarani. Ina maana pale pale kwenye lile poli nilipata usingizi na nikalala pale pale, kwa sababu nikaona nikizunguka zunguka nitakutana nao, alafu watanikamata, alafu itakuwa kwamba Mungu amenisaidia nimewaacha, lakini nitakuwa nimejirudisha mwenyewe. Kwa hiyo pale nililala na usingizi.
Ilikuwa majira saa ngapi sasa hivi?
Ilikuwa majira saa 12 wakati ile aisi ile inaondoka jioni.
Jioni hiyo.
Lakini pale mimi nilipitiwa na kausingizi hadi nilipokuja kuamka, na kumbuka itakuwa kwenye majira ya saa 3 za usiku au saa 4. Kwa hiyo wakati huo huo sasa nikawa nafikiria sasa kule nilipotoka kule kwenye ile nyumba kule. Kule ndo niliposababisha ubaya wote na ndo nilipoacha zile dhahabu na zile simu zote. Kwa hiyo nikawa nafikiria hapana, kwa sababu na mimi nitakuwa tena sina hela ya kwenda mji wowote. Kwa hiyo ilibidi nirudi tena kule. Niliporudi tena kule nyuma nikaingia hadi kwenye ile nyumba. Lakini nilipoingia, kabla sijaingia katika ile nyumba, kwanza sijaingia ndani, ina maana nimeingia kwenye fence ile. Kwa maana hiyo nimeingia kwenye fence na zifuata zile ambazo nilizokuwa nimezichimbia pale chini ya mchanga, maana nilizifikia chini ya mchanga. Wakati huo huo kuna dirisha kubwa ambalo limeambatana na sebule yao. Kwa hiyo nikawa nawasikia, kumbe na ule mwanamke naye alikopo tena yupo mule mule ndani. Kwa hiyo yule mwanamke alikopo yupo mule mule.
Yule mwanamke wako yule.
Wakati huo huo yule mwanajeshi na wale walikopo wanataka kuniua nao na wao walikopo wapo mule mule, na maana walikuwa wananijadili mimi. Sasa nilichosikia sauti ni kwamba walichokuwa wanakiongelea ni kwamba wanasema yule ana bahati sana. Yaani ana bahati sana. Unajua hadi kuwatoka wale jamaa sijui kitu gani kimewafanya watoke. Kwa sababu wale jamaa inaonekana ndio kazi yao, yani wako serious. Ina maana hata ukijaribu hata kukimbia wale jamaa huwezi ukawatoka. Kwa hiyo yule mdogo wake na Eunice akawa anaongea maneno hayo tu kwamba yule shemeji ana bahati sana, yani ana bahati, yani yule leo maisha yake yangekuwa ndo mwisho. Mimi niliposikia sauti ile, ukweli sikutaka kushangaa. Ilibidi nikachukua vile vitu, nilivyochukua vile vitu nikatoka, nikasema hapana, hata kama ilikuwa nimeitakiwa nipate hela nyingi, huyu Eunice kwanza siwezi nikamfanya kitu chochote, kwa sababu ndani inaonekana kuna watu ambao wapo naye, alafu vile vile wananijadili mimi, alafu nikiangalia maisha ya kijijini na kitendo cha mimi kuwakimbia, ina maana wao watakuwa wameshajidhihirisha kwamba mimi ndo nilofanya kile kitendo, si ndio? Basi ikabidi mimi nikachukua vile vitu ambavyo ndo nilivipata nikaondoka. Lakini nilivyoondoka usiku mkubwa, kwa sababu pori kubwa sana hapo linatisha. Yaani huko ni sehemu ambayo yani hata kama mtu anakuua hata upige kelele vipi hamna mtu anayetoka. Kwa hiyo mimi pale nilichoamua nikawa natembea kwa mguu tu huku namuomba Mungu. Wakati huo huo moyo ulikuwa unapiga sana, naogopa. Nasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, kwa maana hapa akitokea mtu yoyote mbaya, awe mnyama awe binadamu, mimi maisha yangu yamekwenda mwisho. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya nilikutana na baba mmoja akiwa ana drive gari moja naikumbuka, aina ya Volkswagen Microbus. Yule baba alikuwa na Volkswagen Microbus, kusema kweli nilimpiga mkono, ni kitu ambacho cha kushangaza sana. Unajua wakati mwingine majira ya usiku uwaga watu wenye gari zao uwaga wasimame. Lakini yule baba kwa uwezo wa Mungu alisimama. Alisimama na alinioji, akaniambia vipi, mbona saizi usiku unatembea kwa miguu? Haujui hatari iliyokuwepo katika kijiji hichi? Nikamwambia mimi sifahamu. Akaniambia hapana, sikiliza, unaweza ukapoteza maisha. Wewe unaelekea wapi? Mimi nikamwambia mimi naelekea Nelspruit. Yule mzee akaniambia hapana, huwezi ukafika Nelspruit, na kwa sasa hivi usafiri hakuna, ingia ndani ya gari. Mzee aliniingiza kwenye gari, lakini kwanza alinioji, hauna bastola? Nikamwambia mimi mzee sina bastola. Hauna kisu? Nikamwambia mimi sina kisu mzee wangu. Akaniambia basi hamna tatizo, lakini endapo kama una bastola jitambulishe, nijue kama una bastola. Kama una kisu niambie, kama una kisu nijue. Nikamfunulia fulana yangu, nikamwambia mzee, mimi sina kisu, sina bastola, naomba unisaidie. Kweli mzee alinichukua tukaenda hadi nyumbani kwake. Yule mzee alituvoenda nyumbani kwake, alifungua geti, aliniambia nilale kwenye gari mpaka asubuhi, ambapo ndo tutaelekea Nelspruit.
Kweli mimi niliingia kwenye gari ya ule mzee nikalala, nikapitiwa na usingizi kwa kuwa nilikuwa nimechoka sana usingizi, nililala nikashtukia asubuhi tu kumekucha. Kuvokucha mzee akanambia okay, niko tayari kwa safari. Wakati huo na yeye aliniambia nikajiandae kwa safari. Ile gari ilikuwa ni gari ya kuchukua abiria, lakini mzee mimi alinipa favor tu kutokana nilimuelezea matatizo yangu ni nini, lakini mzee naye akanishauri akaniambia, usiwe unawaamini wanawake wa South Africa. Wanawake wa South Africa wengi ni makilas, kwa hiyo usiwe unawaamini.
Kwa hiyo wengi ni makillers.
Ni makilazi wengi sana wa South Africa, wengi sana wanawake wa kule. Hata kama ukiingia kule mpakani ambapo ndo tunaingiliaga, unakuta kina mama wengi wanamiliki mali, wanaume zao hawana. Wakati mwingine wao wanakutaka hata we Mtanzania, hata kama umechoka, wanataka uwe mume wao. Yaani na maana pale unakuja kugundua kwamba baba mtu hayupo, baba mtu ameshafariki, lakini mama yeye anataka wewe awe mtu wake. Mbona kuna Watanzania wengi sana wameloea, yani wamekuwa raia kule, yani mipakani kule, kazi zao wao kuchunga ng'ombe na shughuli nyingine. Kwa hiyo mimi pale nilipokuwa nafanyaje vile?
Wengi ni makila, tuishie hapo hapo. Wengi ni makila.
Ehe, wengi ni makila, kweli kweli.
Tuishie makila jamaa.
Wale ni makila, afu unajua nini kwa sababu gani ujue? Yaani wale unajua wanapokuwa katika ndoa wameuana na wanaume zao. Mara nyingi wanakuwaga wanachuma pamoja na wanaume zao mali, alafu baadaye wao wanakuwa wanakuja wanabadilika, kwa sababu wanawake wale wa kijijini, nikiangalia kama pale Mpangeni, wanapaita Mpangeni kijijini pale. Ina maana pale unakuta wanawake wengi hawana wanaume. Kila nyumba utakayoingia hawana wanaume. Alafu sasa Watanzania ambao wanaoingia pale ndo uwaga mara nyingi wanapata fursa ya kukaa na wale kina mama ambao wanaume zao wameshafariki dunia. Kwa hiyo unakuta Mtanzania pale anazuiliwa, anapewa kazi ya kuchunga ng'ombe, lakini vile vile kwa upande mwingine anakuwa yeye baba mwenye nyumba. Na pale pale wakati huo Mtanzania akitaka kwenda mjini anakatazwa, anaambiwa usiende mjini. Unafuata nini mjini? Wenyewe mjini wanaita dropeni. Unafuata nini dropeni? Kwa hiyo usiende mjini, kwa sababu anataka asiende mjini, anajua akienda mjini ndo atakuwa mpati. Na wapo Watanzania ambao wamelizika na maisha yale kukaa kule kijijini, na ukiangalia maisha yenyewe ya kijijini yale sio mabaya, ndiyo yana mahitaji yote, lakini ndo upo kijijini alafu unakaa na mwanamke ambaye ni mjane, sio mbaya kutokana na uamuzi wa mtu yeye mwenyewe anavyoamua. Ila kwa upande wangu mimi nilikataa kitendo hicho, nikasema hapana, mimi ngoja, kwa sababu mimi nimefocus kwenye kutafuta maisha, ngoja nikatafute maisha. Lakini kilichotokea ndo hivyo, ilikuwa sio bahati nzuri, imetokea bahati mbaya, ila mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mzima wa afya, basi maisha yanaendelea. Kwa hiyo tunarudi pale kwa yule mzee, yule mzee ambaye alinichukua, alinigia lift yule. Yule mzee alinipa ruhusa nikalala kwenye gari. Nilipolala kwenye gari mpaka asubuhi, akaniambia jiandae. Alinikuta yeye kwenye gari akaniamsha, mimi nikaamka. Nilivyoamka akaniambia jiandae, safari iko tayari. Wakati huo huo kweli tu nilivyojiandaa, gari akaipeleka sehemu moja ambayo wanapaita kama stendi, ni stendi. Stendi ilivyoenda gari imepakia, akanipeleka mpaka Nelspruit kule nilipotokea kule. Nelspruit. Kwa hiyo aliponipeleka Nelspruit, nilipofika pale Nelspruit, nilienda kwa ule rafiki yangu ule Hamisi, nikamuelezea Hamisi kilichotokea. Hamisi alisikitika, lakini hata hivyo alinipa matumaini, akanambia usikate tamaa, maisha ya huku ndo yalivyo. Kuna kupata ile unakutwa na watu hata kama hujawachokoza, wanaweza wakakutolea bastola wakakupiga bila sababu, lakini sababu yenyewe wao kupata mahitaji, yani riziki zao wao wengi wanatumiaga bastola. Tena kwa sisi wageni wanatumiaga fursa hiyo, wanajua wakituua inakuwaga hamna kesi nzito. Kwa mfano kama sisi ukiingia South Africa, mtu akikuua anakuwa ashtakiwi miaka mingi, tofauti na atakavyomuua raia wa kule. Kwa hiyo wao huwaga wanatumia fursa hiyo na wao. Na hata hivyo nikiangalia wakati huo sasa, mimi Hamisi ananishauri nende nikatafute maisha mengine. Ilibidi nielekee hadi Johannesburg City Center ambako ndo nilipotokea mara ya kwanza kule na ule mzigo wa viatu na ule mwanamke. Kwa hiyo nilirudi pale Johannesburg pale sijakaa sana, lakini wakati huo huo nilikuwa nawaza, naona da, Kweli nimeshaluzi yani, kwa sababu kila kitu nilichokuwa nategemea kwamba hichi kitakuja kunisaidia, lakini nikajikuta mwisho wa siku nikawa hamna kitu ambacho nilichokipata. Na unajua mwenyewe ukishakuwa umeshavuna, umeshajiwekea malengo kwamba hapa nasimama hivi, sitaki kurudi chini, nataka niendelee juu, lakini unakuta ile bahati mbaya mtu kakurudisha chini bila wewe kutarajia. Kwa hiyo pale nikawa katika hali kama ya kuchanganyikiwa changanyikiwa, lakini pasipo kuonyesha kwa watu kama mimi nimechanganyikiwa. Ila sasa akili ikanijia. Akili ilivyonijia ni kwamba ngoja niende nisafiri, niende hata kwa Zulu Natali. Hiyo nilikuwa naenda kwa Zulu Natali ili kusudi nikajaribu maisha ya kwa Zulu Natali. Sasa kweli nilipanda treni na nakumbuka nilipanda treni nikiwa peke yangu naelekea kwa Zulu Natali. Kwenye treni nilikuwa mkimya, nilikuwa mpole, nilikuwa afu na mawazo, feeling kubwa sana. Nawaza, je, huku ninapokwenda itakuwaje? Wakati huo ujue zile cheni nilikuwa nishauza kama mbili na simu ile moja nikawa nimeuza. Kwa hiyo kuna ka fedha fulani nikawa nako ka capital. Kwa hiyo nilivyokuwa kwenye treni mahitaji yote niliyapata, lakini nilipofika sehemu ile ambayo inaitwa kwa Zulu Natali, nilipofika pale kwa Zulu Natali, okay, pale station huwa treni ikifika huwaga kuna mabichi boy wanakuja kuwapokea watu ambao wanaenda kutembelea mji wa kwa Zulu Natali. Na kitendo cha mimi kushuka tu pale kwenye station ya treni, nilikuta vijana watatu ambao walinipokea, lakini katika kunipokea wale vijana watatu walikuwa wananipeleka sehemu moja ambayo ni bichi. Yaani kule bichi kule ndio wanapokaa mabaharia wasafiri na watu ambao hawana address kufikia kwa ndugu zao. Kwa hiyo mimi nilipofikia bichi, kweli hali ya bichi kama unavyojua, bichi kuna fujo, bichi kila mtu ordinary, bichi kila mtu ile anataka kumuonyesha mtu yeye ndio mjanja. Kwa hiyo kitendo cha mimi kufika bichi pale watu wakaona mimi ni kwa sababu mgeni, kwa hiyo wakataka kwanza kunikaba. Lakini walipotaka kunikaba, kuna kijana mmoja alijitokeza ambaye mimi nilikuwa nimeshamsahau, lakini yeye akatoa information kwamba jamani, huyu Steven Seagal msimkabe, kutokana mimi namfahamu huyu jamaa, nimeshakaa naye Cape Town na huyu ameshawahi kupanda meli. Kwa hiyo huyu ni baharia ambaye amefuata trip hapa, amekuja kupanda meli. Cha msingi nyinyi muulizieni kama ana chochote kitu awaungie, maisha yaendelee. Kweli mimi nikiangalia niko mfukoni na landi kama 400 hivi, lakini ile landi 400 nikasema hii sio haba, kwa sababu hao wamenielewesha. Na unajua mtu unapofika sehemu kama zile, watu wengine huwaga hawakukabi moja kwa moja. Kwanza huwa wanakuelezea kwamba bwana, ulichokuwa nacho basi na sisi tugaie chochote kitu ili mradi tupate riziki. Na kweli mimi nilitoa kama landi 200 hivi nikawakabidhi. Nilivyowakabidhi jamaa wakaselebrate, wakaitumia jinsi wanavyojua wao. Lakini kilichotokea pale baada ya siku zinavyozidi kuendelea, ile pocket money yangu na mimi ikawa imeisha sasa. Sasa ilivyoisha ile hela sasa ndo naangalia maisha ya kwa Zulu Natali. Kwa ukweli, kusema kweli, maisha ya kwa Zulu Natali kwa mimi kwa upande wangu yalikuwa magumu sana. Yalikuwa magumu kwa sababu gani? Kwanza ni mgeni wa lile jiji, alafu pili vile vile sielewi mazingira. Ilibidi ni combine na watu ambao wanaelewa yale mazingira. Lakini nilichokuja kugundua kwamba kuna watu ambao yani wanatoa misaada, na hiyo misaada ndio inawafanya wale mabichi boy kila siku wanaishi. Kwa hiyo mimi nilivyoungana na jamaa, yeye alinichukua moja kwa moja, kwanza akanipeleka sehemu moja ambapo wanapaita kwa Maulana. Kwa Maulana huwa anatoa chakula kila Ijumaa. Kwa hiyo pale kwa Maulana tulikula chakula cha Ijumaa, lakini isitoshe vile vile kuna watu wa makanisa. Watu wa makanisa hawa wao kila siku huwa wanatoa chakula kwa kila siku, kila siku inapofika saa 7. Ila sasa maisha ya kule nilivyogundua kwamba yanazidi kuwa magumu baada ya kupanga foleni moja ndefu sana kwa ajili ya kwenda kupata chakula cha mchana. Unajua hiyo da, kwa kweli nilisikitika sana. Nikiangalia maisha yangu yale ambayo nilikuwa nategemea yawe hayajakuwa vile. Alafu huku sasa nipo kwenye foleni ambayo ni ndefu ndefu, najua ndefu, ni foleni ndefu sana, yani kiasi kwamba hadi mimi mwenyewe nilikuwa nawaza mara mbili mara tatu, nasema da, hii shida gani? Maana foleni unapigwa na jua ili sababu ili ukapate pleti tu ile ya kula mchana. Ikifika usiku ndo kama umeenda umeomba upata landi mbili landi tatu, ndo mnaunga mnaenda kupika ugali bichi, lakini always mchana watu hawapiki, wanapika usiku. Kwa hiyo ile foleni, mimi tabia ya kwenda kupanga foleni kwa kweli Alafu nikiangalia mazingira yenyewe nilikuwa yapo kinyume na mimi, nasema da, yani mimi nilikuwa sistahili kuwa hivi katika foleni ya chakula, lakini sasa ndo inabidi, hakuna jinsi, no way. Sasa zile foleni zilivyokuwa mimi nakuwa kwenye foleni, siku nyingine tena nikawa najisahau sahau. Wakati mwingine kama siku ya kwanza nilikuwa nimeenda katika foleni nimevaa kofia, lakini nikakuta babu mmoja ambaye anaonekana kama wenyewe tunawaita Dos Colombo.
Kofia ilikuwa aina gani sasa hiyo?
Kofia niloivaa ilikuwa ni kofia ya Kiislamu.
Kepo au? Ya Kiislamu, kibarashia yani.
Kibarakashia yani.
Aha.
Kwa hiyo nilivyovaa ile kofia, okay, wenzangu walikuwa washajua masharti kwamba pale haitakiwi uvae kofia wala uvae kitu chochote kichwani. Lakini mimi nilikuwa siku hiyo nimevaa kofia ile ya Kiislamu. Sasa wakati huo naelekea nataka nikaribie kwenye mlango, ndo zamu yangu niingie ndani. Maana ukiingia ndani humo humo unapewa chakula, afu unaingia katika hall, unaenda kukaa katika benchi unakula. Sasa mimi wakati naingia nilijisahau, nikawa naingia na kofia ile. Kwa maana hiyo nilivyovaa kibarakashia kile, kuna mzee mmoja ambaye ndo Dos Colombo akawa ananiambiaje? Ananiambia kwa Kizulu sasa.
Akwambiaje?
Ananiambiaje kwa Kizulu?
Ah.
Ananiambia kipa stoko zako, kipa stoko zako. Sasa mimi simuelewi kipa stoko zako maana yake nini?
Ah.
Kwa hiyo mimi nikawa nashangaa hii kipa stoko zako maana yake nini?
Ah.
Lakini mtu wa nyuma yangu akanambia, bwana mzee huyu anamaanisha uvue kofia hiyo. Ah, nikaona kumbe kofia ndo inaitwa stoko, kipa ndo maana yake toa.
Ah.
Ikabidi nikaivua ile kofia nikaiweka mfukoni. Niweka mfukoni kweli, nimeingia ndani nikapata chakula, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nilipata riziki, nimekula. Lakini hata hivyo maisha yalizidi kunifanya kuwa kwamba ninakuwa na mawazo sana. Unajua mawazo kiasi kwamba hadi nilikuwa sijisikii I am freedom, kwa sababu kwanza sehemu mnapolala, kwa mfano kama kuna siku moja hivi, kuna siku tulikuwa tumelala ambapo tulikuwa tunalala kwenye mtaa, maana kule bichi ilikuwa kuna baridi sana, baridi kali. Kule ilikuwa tunalala kwenye ule mtaa, lakini kuna siku moja kuna vijana ambao siwafahamu, lakini au vijana ambao siwafahamu walifanya tukio. Sasa sisi tukiwa tumelala katika sehemu mbili, ina maana tumelala sehemu mbili, kuna kundi hili na kundi lingine lipo kama hapa na kama tuseme kama hatua 20 hivi.
Kama hatua 20 hivi.
Lakini wakati huo huo sisi tukiwa usingizini tukawa tunasikia milio ya risasi, ambayo milio ya risasi tulivyoamka tuligundua wenzetu watano walikuwa wamepoteza maisha. Walipoteza maisha katika staili gani? Yaani ina maana kuna kijana ambaye alifanya uhalifu, alimkaba mtu akachukua mali zake, lakini alipochukua mali zake katika kukimbia, yule kijana tufahamu kama ni Mtanzania au ni raia wa kule, lakini ile njia alokimbilia, alikimbilia yale maeneo ambayo Watanzania wenzetu walikuwa wamelala. Kwa hiyo kama Watanzania wenzetu wamelala, watu walikuwa wanamkimbiza waligundua kwamba yule kijana yeye atakuwa amejificha pale ambapo wale watu wengine walipokuwa wamelala. Na sisi baadaye tuligundua kwamba yeye yule kijana pale alipita njia, maana hakuwepo mtu yoyote ambaye tulimsuspect kufanya hivyo. Na wao baada ya kupiga walipiga bastola wakawaua Watanzania watano pale, lakini sisi tukaja tukakuta ndo wameshaua sasa na wao wameondoka. Kwa hiyo kile kitendo mimi kilinishtua sana moyo wangu, nikaona hapana, mimi na mimi inaweza ikaja kutokea, maana.